Mazingira ya moyo wako katika ibada. Haleluya. Mazingira yako, mazingira ya moyo wako katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaenda kusoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 4. Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 4. Wote tumefika? Kwa mtasoma Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 4. Biblia inasema, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa ameupata. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia mazingira ya moyo wako katika ibada. Naomba niombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninakutukuza na kukushangilia kwa sababu ya wema wako na nguvu zako ambazo Bwana umeziachilia. Tazama Yesu Kristo, tunatamani upate kutufundisha kana kwamba ni wewe ambaye upo hapa unatufundisha, kama vile ambavyo ulivyokuwa ukitembea katika makusanyiko, ile hekima na ile nguvu ambayo ukiachilia, tutatamani Bwana upate kuiachilia jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira ya moyo wangu katika ibada. Tunaona hii ni habari ya birika. Haleluya. Maana kuna namna ambavyo malaika alikuwa akishuka akitibua katika ile birika yale maji, ya kwamba mtu ambaye atakuwa wa kwanza kuingia, maana yake atafanya nini? Atapona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuyachukue haya mazingira kama mazingira ya ibada. Haleluya. Hili birika tulichukue ni wakati wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake malaika anaposhuka, maana yake kuna namna anatibua. Haleluya. Sasa maji haya tuyachukue yawe mfano wa uwepo wa Mungu au nguvu za Mungu au Roho Mtakatifu. Haleluya. Maana yake ibada lengo la Bwana Yesu asifiwe. Kwa mazingira ya moyo wako katika ibada ni ya muhimu sana. Haleluya. Maanake ibada lengo lake kwanza ni kuweza kutibua uwepo wa Mungu kufurika mahali unapoifanyia ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa unamfanyia Mungu ibada, kama ambavyo tunaona ya kwamba malaika alikuwa akishuka, manake upo uwepo wa Mungu, iko nguvu ya Mungu, yuko Roho Mtakatifu, liko neno la Mungu, kila kitu cha kiungu kipo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna define mazingira kwa kawaida, tunasema ni vitu vyote vinavyomzunguka mtu. Sasa tukiyazungumza mazingira ya kiroho ya ibada yako wewe, manake ni vile vitu vyote vya kiungu ambavyo Mungu alishaviweka tayari na amekuandalia wewe viweze kukuzunguka katika ibada. Haleluya. Vipate kufanya nini? Kuzunguka. Na tunajua kama ni vitu vyote, maanake tunaviona. Haleluya. Tukizungumza mazingira kawaida tu hivi, si vitu vyote vinavyotuzunguka, nyumba, miti tunaiona kwa hali ya kawaida. Ndivyo ambavyo na Mungu anatamani tunapokuwa tunamfanyia ibada, yale mazingira ya kiroho ambayo Mungu alishakwisha kuyatengeneza kwetu tupate kufunguliwa kuyaona, kama ambavyo tunaona katika ulimwengu wa mwili, na tuyaone pia katika ulimwengu wa roho vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tukifuatilia mtiririko wa namna tulivyojifunza kwa habari ya moyo wa ibada wa Mungu ambao anatupa na moyo wa mtu wa ibada alionao, Haleluya. Maanake ukijumlisha na hivi ambavyo ni mazingira ya kiroho sasa ambayo Mungu ameyaweka tayari, maanake anatamani aweze kuyaona. Haleluya. Naweza nikakumbuka tulipokuwa kipindi ya pili ya kwamba tukajifunza ya kwamba unaweza ukawa na uwezo wa kutibua uwepo wa Mungu kwenye ibada ndiyo, lakini ukatoka hujapata kitu ambacho Mungu amekikusudia. Na nikasema ya kwamba kama umeweza kufika hiyo level ya kwamba umefika katika roho, lakini hujapata kitu ambacho Mungu, na Mungu amefika kwenye ibada kama huyu malaika. Huyu mtu alikuwa analalamika, Bwana, mtu anapokuwa nini, maji yanapotibuliwa, ndiyo nimefika kwenye ile level, si ndio? Lakini bado sijapata uponyaji. Mungu, nikasema Mungu anaumia. Mimi Mungu nimeshuka kwenye ibada ya mtoto wangu na nimefika na amejua kabisa nipo, lakini hajajua nataka nifanye kitu gani, na hajapokea kile ambacho nimekuja nacho kwenye hiyo ibada. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ni kama huyu mtu alivyokuwa analalamika, anasema hakuna mtu anayekuwa kwanza anapona, lakini hakuna mtu ambaye ananiweka kule. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mazingira ya ibada yako ni muhimu sana kuyatengeneza. Mazingira ya moyo wako wa ibada ni muhimu kuyatengeneza. Tumejua ya kwamba tuna moyo wa ibada na tuna moyo wa ibada wa Mungu. Haleluya. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo tunaposema mazingira ya kiroho, tukisema maana yake ni jumla ya uwepo wa mbinguni kuzunguka katika ibada yako. Yaani tunaweza tukasema mbingu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ibada imetengenezwa kufanya mbingu duniani. Haleluya. Maana yake atmosphere, mazingira yanabadilika, yanakuwa kama mbinguni, lakini ni hapa nini? Duniani. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maana yake saa ya ibada ni saa ya kuyadhihirisha na kuyatenda mapenzi ya Mungu vikamilifu. Tunaenda sawa sawa. Maana yake tunajua kuna mapenzi ya Mungu ambayo sio makamilifu. Yaani unaweza kuwa katika eneo halisi na ukawa unafanya kile kile, lakini ukakifanya katika ulegevu, ukawa hujakamilisha mapenzi ya Mungu makamilifu. Na kuna mapenzi ya Mungu makamilifu. Haleluya. Mapenzi ya Mungu kuwa kwenye ibada wewe yaliyo makamilifu, ndiye anayetamani upate kuyajua. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema mazingira ya kiroho ya ibada, maana ni jumla ya uwepo ule wa mbinguni kukuzunguka wakati wa ibada yako. Kwa maana ya kwamba mfano kuna uwepo wa Mungu lazima udhihirike kwenye ile eneo. Mbili, uwepo wa Roho Mtakatifu. Tatu, uwepo wa malaika. Nakimbia haraka haraka. Oh. Mazingira ya kiroho ya ibada ni jumla ya uwepo wa mbinguni kukuzunguka katika ibada yako. Kama ambavyo tunasema mazingira ni vitu vyote vinavyotuzunguka, na haya mazingira ya kiroho ya ibada yako yanatakiwa yawe namna hii, ya kwamba jumla ya vitu vyote vya mbinguni ambavyo Mungu ameviweka. Yaani Mungu tunasema ameweka kiti chake hapa, tuseme kiti chake cha enzi, na tunamfanyia ibada, na ameshuka yuko hapa. Maanake ule uwepo wa malaika, uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wa nguvu zake, uwepo wa neno lake vinakuwepo mahali hapa kama mazingira ya kiroho ya kutufanya sisi tupate kumwabudu Mungu. Haleluya. Tuangalie katika hicho kitabu cha Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 24. Mstari wa 24 tumefika hapo. Ni nyuma kidogo tu kutoka kwenye hiyo sura tuliyosoma. Yohana Mtakatifu sura ya 4 na ule mstari wa 24. Biblia inasema Mungu ni roho. Mungu ni roho. Mungu ni roho. Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni nini? Ni roho. Na ili uweze kumwabudu yeye, imekupasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa kwa kuwa yeye Mungu kashajitengenezea mazingira, lazima hayo mazingira umfate yeye huko alivyojitengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ufanye nini? Uyafate. Kwa maana ya kwamba kama Mungu ni roho, manake ili mimi niweze kumwabudu katika roho, lazima niandae mazingira yangu ya kiroho kuwa ya roho. Haleluya. Kama ambavyo malaika alivyokuwa akishuka akitibua, na mimi imenipasa niweze kutibua uwepo wa Mungu, ili mazingira yangu yote haya ninayokuwa naabudia yabadilike, iwe hali ya hewa ibadilike, iwe ya kiroho. Hapo ndipo nitasema namwabudu Mungu katika roho na kweli. Na kuna namna ambavyo tunaweza tukatibua uwepo wa Mungu. Haleluya. Kama ambavyo malaika alikuwa akishuka na kutibua maji, ndivyo ambavyo na mimi, ndio maana nasema imenipasa, maanake ni majukumu nimepewa. Imenipasa maanake mimi imenipasa nimpate Mungu huyo ambaye ni roho, niweze kufika kwenye roho. Na tunasema mtu ni roho. Sasa kuna namna ambavyo unaweza kuta mtu wa nje amekuvaa, amekuzuia usiweze kuabudu katika roho. Kwa hiyo ndio hii anasema imenipasa, maanake niweze kutibua uwepo wa nani? Wa Mungu, kuweza kufurika katika ibada yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kwamba ili mimi mtu nimwabudu Mungu ambaye ni roho, natakiwa nitengeneze mazingira ya kiroho, yale mazingira yangu yote yawe na iwe roho. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukulie mfano, sijawahi kwenda kwa mganga, lakini naweza nikapata kwa namna ambavyo tunapata, hata tulikuwa tunaona vile picha picha unarusha sawa sawa. Mfano, mtu akiwa amefika kwa mganga, anachoanza kukifanya, kuna vitu anaweza kawa anavifanya mganga kama vitisho, lakini kuna nyimbo ambazo ataanza kuimba, si ndio? Ataimba nyimbo, anaweza kaimba muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kila anachokuwa anakifanya maana yake ni kuvuta roho kuja kukaa, kubadilisha mazingira ya kiroho. Haleluya. Ndio maana unaweza kukuta anafanya vile vitu na akawa anakutisha. Haleluya. Na amevaa sura yake sijui namna gani vipi ile, lakini zile roho zikishakuwa zimeingia kwenye lile eneo, ile hali ya hewa itabadilika, si ndio? Na ikibadilika ile hali ya hewa, ndio ile anakuambia kila maagizo atakayokuambia utayafanya, hata kama ndani yako kulikuwa na hofu. Ile hali ya kiroho ikibadilika tu, unajawa na ujasiri. Akikwambia nenda kwenye kioo, chukua kisu, mkite mama yako, atamkita. Kwa nini? Kwa sababu yale mazingira ya kiroho yameshabadilika. Hapo akili yake haipo, sio yeye. Ni nini? Roho ndio imetawala saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ndio ile utakuta atafanya maamuzi ambayo akija kurudi katika hali yake ya kawaida ataanza kushangaa, nimefanya kitu gani? Ni kwa nini? Kwa sababu mganga aliposimama kama kuhani alikuwa anaimbilizia zile roho zinakuja, anafanya zile demonic chanting. Yaani kuna namna ambavyo wao wanaweza kuwa wanaimba na kutamka matamko. Yaani matamko na ile kuimba ni namna anavyozivuta zile roho kuweza kutengeneza mazingira pale ya kiroho pale kwenye kile kilinge, ili atakapokuwa akikupa maelekezo yote yale usihofu. Manake ni namna ambavyo anaiondoa akili yako katika, yani sijui naweza nikatumia lugha gani. Haleluya. Na kuiondoa hofu ya kila ambacho ulikuwa yamkini ulikuwa kama enda kujaribu, ila sasa ndo yeye anakupeleka moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukija kwa Mungu ndivyo ilivyo. Shetani anachukua mifano tu ya vitu vya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kwa upande wetu wa Mungu kitu ambacho kinafanyika. Tumeona kwamba lazima mazingira ya kiroho yetu yafanyeje? Yabadilike yawe ya roho. Haleluya. Namna ya kufanya, tuangalie namna ya kufanya mazingira yako ya ibada Yawe mazingira ya roho, ili kuweza kualika hizo nguvu ziwepo, yaani mazingira ya kiroho yawe safi kwa ajili ya ibada ya Mungu. Mazingira ya kiroho kuwa safi na kuwa kama roho. Jambo la kwanza, hivi ni vitu ambavyo huwa tunavifanya, lakini tunaweza tukawa tu hatuelewi, lakini ndivyo ambavyo tunafanya kila siku. Sasa tukijifunza zaidi, maanake tutafanya kwa zaidi ili kuweza kutengeneza mazingira yetu ya kiroho kuwa mazuri zaidi. Unapomwabudu Mungu, mwabudu yaani bila kuwa na kuona kwamba narudi tena huku. Haleluya. Jambo la kwanza ni kumwabudu, ni kwa kuabudu kwa kuimba katika roho. Ndio maana huwa tunaanza kwa kuimba. Ibada yoyote ile tunaanza kwa kuimba, tunaomba halafu tunaimba. Ni kwa kuabudu kwa kuimba katika Roho Mtakatifu, ambapo hapo ndo tunaachilia zile roho za Mungu kwenye hili eneo. Haleluya. Ni kwa kuimba katika roho, maana kuna kuimba katika mwili, lakini hapa ni kuimba katika nini? Katika roho, ili kuachilia roho ya miungu au Mungu kwenye mazingira, mpaka uanze kuona hali ya hewa imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kila mtu anaelewa kwamba Roho wa Mungu akishakuwa ametibuliwa kwenye ibada, au uwepo wa Mungu ukishakuwa umetibuliwa kwenye ibada, kila mtu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio hicho Mungu anatamani kila mtu afanye nini? Ajue. Haleluya. Lazima afanye nini? Mtu ajue. Tuangalie katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili. Tuangalie wana wa Asafu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 na ule mstari wa 12 hadi 14. Hii ni namna ambavyo tunayafanya mazingira yetu ya kiroho, yaani kubadilisha hali ya hewa ya mahali unapofanyia ibada, kutawaliwa na uwepo wa Mungu, kutawaliwa na Roho Mtakatifu, kutawaliwa na nguvu za Mungu, kutawaliwa na neno la Mungu. Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 na ule mstari wa 12. Biblia inasema, tumefika tena, Walawi waimbaji wote pia, yani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja na makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja. Haleluya! Unaona neno hilo, wakawa kama mmoja, maanake wakawa roho moja. Ndio ile hamjui ya kuwa lengwa na Bwana ni roho moja naye. Tunaweza tukawa maelfu mahali hapa, lakini tukiimba kama ambavyo hao watu walifanya, tunakuwa kama mmoja, tunampazia sauti katika roho. Ndio maana ukiwa roho wa Mungu akiwa ameshuka, mtajikuta wote sauti na kuwa sawa. Kama umeshawahi ku experience, umeshawahi kuchunguza hilo, wote mkiwa mnaimba katika roho, sauti yenu inakuwa kitu hiki kimoja. Ndio hapa anasema wakawa kama mtu mmoja, maana yake wote mmeunganishwa na Mungu ambaye ni roho moja. Kila mtu amejiconnect kwa Mungu, amejiconnect kwa Mungu, amejiconnect kwa Mungu. Ndio yeye anasema hamjui ya kuwa aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Maana yake yeye Mungu akitazama, kwa kuwa sauti ni hii na wote mmeingia rohoni, Maana yake Mungu anaiona kama sauti ya mtu mmoja, lakini ni sauti ya maelfu wamekusanyika. Lakini kwa kuwa wote wamejiconnect, wamejua hii namna ya kuingia na kutengeneza haya mazingira. Kwa mfano hawa wana wa Asaf, Mungu akaanza kuwaona kama mtu mmoja. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu ya namna wamejiunganisha vizuri kwa kuimba. Tuendelee kwa pamoja. Kama mmoja wakisikizisha sauti moja ya kusifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakamsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam, na nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kuifanya huduma yao kwa sababu la lile wingu, na kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Manake hawa ndugu, tupate kujifunza kwa hawa watu namna walivyotibua uwepo wa Mungu ukaifurika nyumba ya Bwana, hali ya hewa ikabadilika kabisa, mpaka makuhani wakashindwa kusimama kwa ajili ya kulihubiri neno la Mungu. Uwepo wa Mungu, manake kama kulikuwa na watu walikuwa ni wagonjwa, hawa watu watusaidie kutufundisha namna ya kuifanya mioyo yetu ambavyo tunaweza tukaiunganisha tukawa kitu kimoja kwa Bwana, tunapompazia sauti Mungu katika kumuimbia na kumwabudu na kumsifu, tuwe kitu hiki kimoja. Maanake utukufu wa Mungu unaoshuka sio wa kawaida. Haleluya! Kwa maana hiyo unaweza kukuta ya kwamba uwepo wa Mungu tunaokuta, tuna experience, tunaukutana nao ni kama wa mtu mmoja ambaye ameamua kuambukiza kusanyiko kubwa. Mnaanza kumnyonya, tunaanza kumnyonya mtu huyu mmoja ambaye yeye ameenda vizuri na ameconnect na Mungu. Kwa hiyo tunajikuta sisi tunavuta kama wale walioshika pindo la Yesu. Haleluya. Tumeshindwa kuingia wenyewe, tunashika pindo la mtu ambaye ameshakubali yeye kwenda vizuri na kukamata wingu la Bwana, na utukufu wa Bwana ukashuka katikati yetu. Kwa hiyo tunajikuta wote tunatembelea neema ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi tujifunze namna hawa wana wa Asaf walivyoweza kufanya kwa sauti moja, wakajiungamanisha na roho moja, wakawa ni watu elfu, lakini ikaonekana sauti ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni njia mojawapo ambayo ya namna ya kuyatengeneza mazingira yako ya kiroho yaweze, yani nabadilika na hali ya hewa. Unajua kabisa hali ya hewa ikibadilika, ya kwamba kumetibuliwa, kuna kitu kimetibuliwa rohoni, utajua tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada lengo lake ni kutibua uwepo wa Mungu ambao tayari Mungu kashaweka. Yaani unaposema naenda kwenye ibada, naenda kuomba, naenda kumwabudu Mungu, naenda kumsifu Mungu, jue umekuwa kama yule malaika aliyekuwa akitibua maji. Umeenda kuchokoza chokoza, kuchokonoa chokonoa uwepo wa Mungu. Maanake yale makoki ya uwepo wa Mungu unayafungulia, halafu ndipo uwepo wa Mungu unamwagika kwenye ibada yako. Haleluya. Sasa vile ambavyo utakuwa na uelewa wa namna ya kuchokonoa chokonoa uwepo wa Mungu kwenye makoki yale, ndiyo itakayokusababisha ni kiasi gani cha uwepo wa Mungu kitakacho au utukufu wa Mungu utakao kujilia juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ilivyo raha. Manake nikijua nikija kwenye ibada nataka niuchokonoe uwepo wa Mungu kiasi kwamba unifurike. Maandalio yako namna. Ndio maana anasema maandalio ya mwanadamu ni ya moyo. Ni maanake ni pamoja na kujua namna ya kwenda njia ambayo nitaitumia nifike niweze kugonga gonga. Bisheni bisheni nanyi mtafunguliwa. Maanake mtafunguliwa uwepo wa Mungu. Hiyo ni namna ya ibada. Ibada ni namna ya kubisha katika roho na kufunguliwa uwepo wa Mungu uweze kufika kwako, uweze kuuona.
Haleluya! Hiyo ni namna ya kwanza katika kuimba. Namna ya pili ni kwa kuomba. Haleluya! Kwa kuachilia matamko, kwa kuomba. Hii ni namna ya pili ambayo tunaitengeneza. Unaitengeneza mazingira yako ya kiroho yafananie kama ya mbinguni. Haleluya! Kwa kuomba. Twende haraka haraka. Jambo la tatu. Jambo la tatu ni kwa kunyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye mazingira yako ya kawaida tu. Nanyunyiza damu ya Yesu. Kwa kunyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye mazingira yako ya kawaida. Hii ni namna tu ambayo unaweza ukaitumia pia, namna ya kutengeneza mazingira yako ya kiroho na mazingira ya moyo wako wa ibada ambao uko tayari kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Ni kwa kunyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye mazingira ya kiroho. Mfano, sikia sentensi hii. Unaweza kuwa na moyo wa ibada kabisa, lakini kama mazingira yako hayako vizuri, yamevamiwa, my friend, hutauona uwepo wa Mungu. Ile ya mioyo kufanania na moyo wa Mungu haitakuja, hata kama una moyo wa ibada kabisa, lakini kama mazingira yako ya ibada yamevamiwa, hayako vizuri, huwezi kuona kumwabudu Mungu katika roho. Ndio maana unakuta sometimes tukiwa tunaomba, kuna maombi ya kuvunja, kuharibu vile ambavyo wamepanga juu ya ibada yetu, ya kwamba tusimuone Mungu. Haleluya! Maanake ni kwa namna ya kutengeneza nini? Mazingira ya kiroho. Hii tutaiona ya kunyunyiza damu ya Yesu Kristo ni katika kitabu cha Waibrania sura ya 12 na ule mstari wa 24. Hii tutaipata damu ya kunyunyiza katika kitabu cha Waibrania sura ya 12 na ule mstari wa 24. Waibrania sura ya 12 na ule mstari wa 24. Wote tumefika hapo. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Manake damu ya Yesu unapokuwa umeinyunyiza kwenye mazingira yako ya ibada, inaanza kunena ibada. Haleluya, inanena mema, maanake inanena yale ya ibada. Ni kama vile Roho Mtakatifu alivyosema hataweza kunena yaliyo shauri lake mwenyewe, bali atanena shauri langu. Sasa na damu ya Yesu kuanza kunena mema, maanake ni kwa niaba ya Yesu Kristo, kana kwamba yuko. Haleluya! Maanake inazungumza kwa niaba ya Yesu Kristo ya kwamba niko mahali hapa kwenye haya mazingira, huyu mwanangu ameniita hapa, niko hapa. Haleluya, tunaenda sawa sawa. Hii ni namna ya kuyatengeneza mazingira yako ya kiroho. Amen. Tuangalie kipengele kingine ambacho ndo tunamalizia. Heshima ya mazingira yako ya ibada. Hiki ni kipengele ambacho kinaambatana na ili somo letu zuri ya mazingira ya moyo wako katika ibada. Sasa kuna heshima ya mazingira yako ya ibada. Heshima ya mazingira yako ya ibada. Maana yake nini? Ni ule uwezo Wa kutambua na kuwa timamu katika roho. Kuwa timamu katika roho. Haleluya. Ni ule uwezo wa kutambua na kuwa timamu katika roho juu ya Mungu unayesimama mbele zake na kumfanyia ibada. Ni ule uwezo wa kutambua na kuwa timamu katika roho. Kuwa timamu katika roho. Sentensi hiyo ni ya muhimu hapo. Timamu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua hivi tulivyo tuko timamu katika mwili. Maana unajua kinachoendelea hapa nikifanya hivi naelewa. Maana niko timamu katika mwili. Sasa kuna utimamu katika roho. Maana hii ndio inayotengeneza heshima ya namna mazingira yako ya kiroho jinsi ambavyo umeyaweka. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi heshima zinatofautiana. Tunatofautiana namna ambavyo mimi nimeyatengeneza mazingira yangu ya kiroho ya katika kumwabudu Mungu ni tofauti na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, nichukulie mimi mwenyewe mfano. Nilipokuwa mgeni, kuna dada sijui kama yuko hapa. Nilikuwa nimekaa pozi moja hivi nikaweka mguu. Nikaliweka namna hii, akanistua. Akasema, huoni unapokaa mbele za Mungu namna hiyo? Sasa kwa mara ya kwanza nilikuwa sijaelewa. Lakini nilivyokaa tena kuendelea kutafakari, nikasema kuna namna, kuna heshima ya mazingira yako mwenyewe ya ibada namna yalivyo. Yanamwattract hata Mungu namna kuona huyu mtoto wangu yukoje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mazingira yako, heshima ya mazingira yako ya ibada yakoje? Kwa nilivyo mpaka leo si nakaa kwa utulivu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine, mfano mimi naweza nikakaa hata hapa mbele nikafanya ibada yangu pasipo kugeuka nyuma kuja kujua kulikuwa na watu wangapi au ni nani. Ni nidhamu yangu tu nimejiwekea ili niwe attention sana kwa Mungu. Maanake ni heshima ya mazingira yangu ya ibada. Heshima ya mazingira yangu ya ibada, kwa sababu najua ninayemheshimu, utimamu wangu katika roho. Umeelewa hilo sentence? Kuna utimamu katika mwili, ninajua kabisa, na kuna utimamu katika roho ya kwamba huyu Mungu ninayemwabudu ni Mungu wa namna gani. Ninasimama mbele za Mungu, sahihi, niko mbele za Mungu. Ile heshima ya mazingira yako ya kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio utaikuta, ndio kama vile Yesu alivyokuwa analalamika katika ile Mathayo 15:8. Watu hawa wananiheshimu bure, wananiheshimu kwa midomo tu. Mazingira yao ya kiroho ya namna kunifanyia ibada hayako vizuri. Ni kwa midomo tu, ila heshima hii nikitazama ni kwa midomo tu. Na ukitazama katika kile kitabu cha Malaki 1:6 anaposema mtoto atamheshimu baba yake nini na nini, kusema kicho changu kiko wapi? Heshima yangu iko wapi unapokuwa mbele za Bwana? Mbona sioni heshima mazingira yako, heshima ya mazingira yako unaponifanyia ibada mwanangu, mbona kama vile siioni? Hivi ni vitu, ni minor things ambazo ni vitu vidogo vidogo, lakini vina umuhimu sana katika ulimwengu wa roho mbele za Mungu. Haleluya. Mfano, kuna ushuhuda wa mtu mmoja niliusikia. Alikuwa anazungumza, mfano unaweza kuwa unazungumza na baba. Sasa naye alikuwa anazungumza na baba yake wa kiroho. Amejilaza kwenye kitanda. Alafu then ameweka mguu wake kwenye ukutani. Baba, ndiyo. Roho wa Mungu akamshuhudia hapo hapo akamwambia, unaongeaje na baba yako umeweka miguu namna hiyo? Kwa nini mimi nikazidi kujifunza, kumbe hata namna ya kuongea na babu inabidi ukae kwenye kiti. Usiwe unaongea naye tu, umenyanyua miguu mpaka sijui wapi huko. Haleluya. Baba yako wa kiroho, baba yetu wa kiroho. Haleluya. Kuna heshima ya kuongea naye.
Sasa kwa hilo tu nikajifunza, je, kwenye ibada ni namna gani tunavyomkosea Mungu kukosa heshima ya mazingira yetu ya ibada tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Heshima ya mazingira ya ibada Mungu anayoitaka au anayotamani kuiona. Yako mambo, iko heshima ya vitu, kuna vitu anavitaka katika heshima ya mazingira yetu. Heshima ya mazingira ya ibada Mungu anayoitaka au anayoitamani kuiona tukiwa tunamfanyia ibada. Jambo la kwanza kabisa ni attention yako, kwa maana ya umakini wako wote uwe kwenye ibada. Umakini wako wote uwe kwenye ibada. Attention. Mungu anatamani sana kuiona attention yako, umakini wako kwenye ibada. Haya ndio mazingira ya kiroho sasa. Hatuzungumzii mazingira ya kawaida. Unaweza kuwa umekaa vizuri ndio, na umekaa umetulia vizuri, lakini umakini wako katika ibada ukawa haujakaa sawa sawa. Manake Mungu akakosa namna kukuhudumia kwa kukosa umakini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende haraka haraka ili tumalize. Jambo la pili ni mawazo ya moyo wako na mawazo ya akili yako yatawaliwe kwenye ibada, au yafungwe kwenye hiyo ibada, au uyafunge kwenye huo muda ambao umeusema umetengwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Mawazo ya moyo wako na mawazo ya akili yako yatawaliwe kwenye hiyo ibada, au yafungwe kwenye ule muda ambao umeuweka wa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kama tumesema tumeanzia saa 10:30, manake ule mawazo yako kuyafunge kuanzia hiyo saa 10:30 mpaka saa 12 ambapo tunamaliza, ndipo utakapoyafungulia yaanze kuanza kutafuta vitu vingine. Lakini saa hiyo ambayo umeshayaweka, Mungu anatamani heshima ya mazingira hayo uyatengenezee kwamba nimeyafunga mawazo yangu sahihi, sitayapeleka Kariakoo, sitayapeleka kwa mtoto, sitayapeleka kwa baba, sitayapeleka kwa mume wangu, sitayapeleka kwa mke wangu. Nimeyafunga sahihi kwa ajili ya Bwana katika muda huu. Nitakapotoka kwenye ibada ndipo nitayafungulia, nianze kukumbuka, mume wangu yupo. Tunaenda sawa sawa. Hivi ni vitu vidogo, lakini Mungu yaani anatamani kuviona kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini tunaweza kuwa tunavyo, lakini tuongeze tena ili tuongeze, yani uwepo wa Mungu uzidi kuongezeka. Sio kwamba uwepo upo, ila kuna namna Mungu uongezeke zaidi, kama kwenye wana wa Asafu. Yaani tukiwa tunaimba tu nguvu za Mungu zina, yaani mtu birika limetibuliwa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mtu moyo wake umefika kwenye kiti cha enzi, roho yake imefika. Haleluya. Manake tutajikuta mambo kesi kesi tulizo nazo personal, zile za ndani za kwako tu zitaisha tu, atatatua kwa kuwa atakutumbukiza birikani. Haleluya. Hiyo ndio tunaiona katika kitabu cha Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4, sura ya 10 mstari wa 4, ambapo Paulo anasema tu vita vyetu si katika mwili, bali kuangusha ngome, mawazo na fikra vipate kumtii Kristo. Unamtii Kristo kwenye nini? So ni wakati wa ibada pia. Haleluya. Bwana sifiwe. Jambo la tatu ni fikra kumtii. Fikra kumtii au kumheshimu Mungu na kubaki hapo hapo mbele za Mungu zifundishwe. Haleluya. Haleluya. Ni fikra kumtii au kumheshimu Mungu na kubaki hapo hapo mbele za nani? Za Mungu. Kama ambavyo umeyafungia mawazo kwenye muda fulani, na fikra zako zifungiwe hapo, zibaki hapo hapo mbele za Mungu. Haleluya. Unajua tunapokuwa Tunafundisha hata elimu ya kawaida, hata ya kiroho. Fikra ndizo tunazozifundisha. Fikra yako ikiwa haiko hapo, haitadaka kitu chochote. Tunaenda sawa. Ndio maana tukiziteka fikra zetu zipate kumtii Kristo, maana zibaki hapa hapa katika uwepo wa Mungu, zifundishike. Fikra zikifundishika, maana tunasema fikra za moyo wako, fikra za akili zako zimefundishika na Mungu leo. Tunaenda sawa sawa. Kwa vitu vitatu vinavyofundishwa: roho yako, fikra za moyo wako, fikra za akili yako. Ndipo tunasema mtu huyu amemwelewa Mungu, ameelewa kila alichofundishwa. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Dakika 6. Amen. Jambo lingine ambalo kutengeneza mazingira yetu yako matano, tunaenda la nne, tunamalizia la tano. Amen. La nne ni macho yako yatawaliwe na Mungu katika ibada. Haleluya. Mara nyingi utakachokiona kinachoendelea katika ibada, for example, unataka macho yako yawe yanaangalia huku na kule. Ukishakuwa umekitazama ukaona kama mfano kama doa kwa mtu, tayari fikira zako zimeondoka, zimeenda kwenye ile doa. Maanake kilichokuwa kinaendelea kwenye ibada tayari wewe ushatoka, bado fikira zako zimehama. Kwa maana macho yako uyafunge. Ndio maana mimi nikajiwekea nidhamu kwamba nikishakuwa nimefika nitatazama madhabahuni huko huko mimi moja kwa moja, sitaki nije niangalie nyuma pembeni, sijui kuna nini. Nataka nitoke na kitu kwenye ibada. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Maanake macho yako ni mlango mkubwa wa kuharibu fikra. Kwa sababu kama utaona mwenzio amevaa sijui, lazima tu fikra zako zitaanza kutafuta, hivi huyu kwani hajaona? Anavaaje hivi? Fikra tayari, ibada imeshaharibu ibada. Heshima ya mazingira yako ya ibada. Haleluya. Hiyo tunaona hata Yesu alitoa mifano sana, akasema jicho likitaka likikukosesha mbingu, ng'oa. Haleluya. Mathayo 18:9 alisema kabisa Yesu, hata kwenye ibada ng'oa, kwa maana ya kuweka msimamo binafsi. Kung'oa kwa maana hiyo kwamba nang'oa ili jicho leo, siangalii ndugu yangu hata siku mpaka nitoke kwenye ibada ndio nitakuja kumwangalia, leo umevaa hivi kumbe, umependeza ndugu yangu. Lakini nilipokuwa kwenye ibada nimeyafunga nikaweka agano kama nani yule Ayubu. Haleluya. Unaweka agano na Mungu kwenye macho yako, si katika kumtazama tu mwanamke kwenye ibada, kwamba Mungu nitakapofika kwenye ibada mimi nitakaa niangalie tu madhabahu na kile kinachoendelea na kufundishwa. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Hiyo ni Mathayo 18 mstari wa 9, lakini pia Mathayo 7:3 utasoma kwa muda wako. Na namba 5 ambayo ni ya mwisho ni mtazamo wako usimame kwa Mungu katika ibada. Mtazamo wako. Mtazamo ni namna unavyoyaona, unavyoyachukulia mambo, unavyoyaangalia yanayoendelea ibadani, yale matukio yanayotengeneza ibada. Mtazamo wako ukae kwenye nini? Wa ibada. Uwe mtazamo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ibada imetengenezwa na matukio ili ikamilike kuwa ibada. Yako matukio ambayo tunayafuata. Liko tukio la kwanza la kufungua ibada kwa maombi. Tukatoka hapo tutaomba. Tutatoka hapo tutaimba. Tutatoka hapo tutasikia neno. Tutatoka hapo tutamshukuru Mungu. Tutatoka hapo tutamtolea Mungu. Kwa hiyo yako matukio. Sasa mtazamo wako katika yale matukio ya kiibada yote yanayojumlisha ibada nzima unayatazamaje? Haleluya.
Unayaonaje? Na ukisha kumeyaona ndani ya moyo wako na kwenye akili yako unayatafsirije? Haleluya, unayatafsirije? Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Karibu baba.